Is it man?
Sasa raundi hii nimepata hizi mbili, ni safi sana hizi. Ziko sawa sana.
Ni safi man. Mbona hii imescratch? Hii ni crack, hii ni crack.
Iko sawa.
Hii ni gani?
Alafu raundi ile ingine kuna 500 huku nitumia bana.
Man, nilituma. Kwani wewe unatumianga namba gani?
Unajua mimi nakuanga namba mingi.
Wewe ni muhuni lakini hauko nini, hauko serious.
Nimekupea ile yenye unakuwa unatuma nayo bana. Nipe pesa basi niende.
Ndio sawa.
Unajua nimesota sota bana.
Acha nikutumie kwa M-Pesa la hii. Uko na simu?
Tuma tuma.
Ulinunua simu?
Tuma ile namba.
Ai mzee.
Ah, vipi?
Ai itakuwaje mzee?
Safi sana. Ngoja hapo kidogo, wacha nimalizane na huyu jamaa.
Eh.
Cheki.
Rada unanijua?
Yaje jo. Nikujie wapi wewe? Mimi sijuani na mafala.
Yako ishafika. Yako iko sawa.
Ati?
Leta pesa.
Sijuani na mafala
Leta huo mzigo wako man.
Shida ya huyu.
bro.
Acheni hizo story, mimi leta mzigo niende.
Mzee sana nakwambia leo nimejituma sana. Mzee alafu nakwambia unanichezeanga vizuri. Mimi kama kijana wako sana vile mimi nakuletea maliza.
Ah, leta man. Wewe, time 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 time.
Cheki tu mzee.
Aha.
Eh?
Ah, ya.
Ebu ngoja ngoja ngoja.
Wewe tulia, relax bro.
Ngoja kiasi.
Vipi?
Shida ni gani?
Wewe msineteza hovyo.
Wacha kunisoma eh.
Hii simu ni yangu, hii simu ni yangu hii.
Shida ni gani? Simu ni yako aje?
Unajua mimi hizo kesi si wasiangalia.
Acha kunisoma eh. Nini huyu?
Hii simu ni yangu bro.
Simu ni ya nani?
Ah, wewe tulieni, tulieni.
Unajua hii bado unaweza ichukua na nituuze hapa.
Okay. Relax, relax.
Nini?
Relax, relax, relax.
Mzee shida yao ni nini?
Okay, relax, relax.
Eh?
Ah, siwezi ibiwa simu alafu iuze maana naona mimi.
Sikiza niwaambie. Sikiza niwaambie, sikiza niwaambie.
Ai, namekwambia.
Unajua mimi nimekuja kununua, lakini nataka kwenda.
Wewe ni shimo yangu, si ulete simu.
Sikiza, sikiza niwaambie.
Shika hii simu,
Wewe simama hapa, simama hapa.
Mzee ongea na huyu mtu wako.
shika hii simu, hii
Eh?
Simama.
simu ni yangu hii, haiwezi uzwa hii.
Eh?
Haiwezi uzwa hii.
Ni yako.
Ni yangu hii, iliibiwa jana.
Ai, si unilipe basi.
Unaijua vizuri?
Ai ai ai, inaje buda?
Ah, ni aje? Safi sana.
Niko hapa hivi kuangalia Brayo. Unaweza kuwa unajua mali amefika?
Kwa kina Brian hapo hapo hiyo mlango, lakini hayuko ametoka.
Ai ai ai, unaweza kuwa unajua mali amefika walai?
Siwezi jua ametoka.
Sana yeye ndo ako na mali Mungu wangu.
Na wewe ni nani kwake?
Mimi ni ndugu yake walai. Kai.
Ah. Sasa utarudi masaa zingine. Sasa hayuko.
Sasa unajua kucheza na masaa yake, anakaa kurudi saa ngapi hivi?
Siwezi jua, mimi mwenyewe sikuangi mtu hapa, nakuanga mtu wa mashughuli shughuli. Labda utakuwa utampigia simu ama wewe unakuwa unakuja hivi.
Oh, wewe ni msema mashughuli. Sawa, na sijafikiria, ningejua ningempigia mapema lakini sasa nifike hivyo. Wewe ina ile wacha hata banja.
Sawa sawa.
Nini hivi?
Huyo
Msikue, sikiza, msikue mafala hata nyinyi.
Wewe ni fala na usiniambie.
Sikiza. Wao, sikiza, msikue mafala.
kwani wewe jo.
Au ni fala.
Unajua mnafanya nini? Mnafaa kufanya nini?
Nilimuibia juu mzee huyu ni fala.
Sikiza kwanza. Do you know what you have to do? Mnafaa kufanya pamoja. Sasa si mmejuana nyinyi wote ni watu ambao mnadoka vitu.
Ai, mimi siwezi fanya na fala.
Sasa mnafanya, eh?
Siwezi
Huyu jamani
Unaona?
fanya na ufala mimi.
fala bana huyu.
So mnasemaje?
Ame usini huyu.
Nisinunue niwarudishie mali zenu. Unajua mimi naenda.
Ai.
Eh?
Mzee si uniganja basi unaendaje?
Cheki, ona, cheki. Ona, wacha tufanye hivi.
Si mimi uniganja.
Wacha tufanye hivi. Jujo, hii simu nishaijua ni yangu. Wacha tufanye kazi kwa pamoja. Kama unaleteanga mzigo huyu, kwanza mimi nimeheshimu huyu, ningekuua hapa wewe.
Huyu yeye ndiye analetea mzigo.
Mimi uko na bahati buda, mimi ningekumalizia hapa hivi. Acha
Hiyo.
Fanya hivi,
nikwambie, mimi
Wewe nipe simu
fanya hivi. Oya,
ningekuangushia hapa.
yangu.
oya.
Nipe simu yangu.
Achana nayo tu. Acha kwanza mzee anilipe alafu uchukue simu.
Wacha nikwambie, kama ni yake si ninyi nyote mnaniletea
Chukua simu hii hailipi.
Ami bora mimi mzee una ni ganja zangu plus hiyo.
mzigo. Fanya hivi.
Juu ni wewe umempe.
Haina neno, wewe wacha nikuwekee zako, haina neno.
Sawa, mimi nitumie.
Fanya hivi. Fanya hivi eh. Niko na demu mwingine najuana na yeye. Pia yeye ananiletea mizigo, sawa?
Uko serious?
Eh, naweza connect na yeye, mkifanya mkiwa watatu, maana mtachukua mizigo ya maana sana. Wacha
Huyo jamaa kwa wapi?
Yaani sasa mzee unasema mimi nipige shughuli na wewe.
nikudunge hiyo pesa kwanza. Sema namba, sema namba. 07.
0702 648 921.
Haya. Yako ni hii kama.
Ndio hiyo mzee.
So unaona?
Mzee ndo maana sana manga anapenda kupiga shughuli na yeye, eh?
Eh? Ngoja, wacha nikwambie, wacha nipigie huyo demu kwanza. Sawa? Ndio at least mfanye na yeye. Kama unaona aje na.
Wacha tufanye kazi kwa pamoja, nisije nikakumada wewe.
Lakini ina ile. Eh?
Nisije nikakumada jo.
Vile ni morio wangu.
Oya.
Vile ni kama ndugu yangu.
Hapa kuna majamaa wawili sasa.
Eh?
Nimewapea namba yako. Eh, nimewaconnect na wewe sasa msaidiane man. Wewe unajua wewe unaniletanga nini, unanijenga mzigo. Eh, au majamaa ni watu wazuri sana, ni watu wapoa sana, walikuwa wananiletea tu mzigo hapa hivi. Eh, lakini mkuwe makini sawa? Eh, sitaki kazi yangu ivurugike. Kama itabidi ivurugike, mimi sasa nitaachana na nyinyi, ni watu na watu wengine. Haya.
Sio imeisha basi.
Sawa. Eh?
Ayo imeisha tu.
Eh bana,
Tutachekiana bana. Hapo umefanya kitu ya
Sasa
msikuwe maadui mani eh.
maana. Tufanye kazi kwa pamoja
Eh bana. Sawa?
Acha banja, tungeingia hivyo hadi simu.
tuende.
Ya Yesu iliyomwagika, naweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika, naweza mambo yote. Naweza. Ah! Kijana, unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John, si ndio? Nimejua aje unaitwa John? Katika kitabu ya Malakai kwanza naonyeshwa ya kwamba unapitia mengi kwa hii maisha, shida. John,
Eh.
unataka kuombewa siku ya leo. Uko na kazi? Huna?
Sina.
Huna kazi, si ndio? Hata leo najua uko na kitu ya kula leo.
Nilikuwa tu na kamia.
Ongea ukweli, ukweli. Uko na mia, si ndio? Bwana amenituma kwako. Amenituma kwako John siku ya leo. Sema, rudia maneno haya baada ya mimi. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nataka chakula na kazi.
nataka chakula na kazi.
Sasa mtolee Bwana ili uweze kufunguliwa milango. Hiyo mia ambayo ulikuwa unakula leo, jifunge tu leo. Kesho utapata kazi asubuhi na mapema na utapigiwa simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lete hiyo mia.
Ya, nilikuwa naenda tu.
John, leta mia, usibishane na Mungu. Leta mia, John.
Lakini nilikuwa tu naenda.
Leta mia John, hii ni sadaka, hii ni sadaka, hii ni ya Bwana John. Hii ni ya Bwana. Unataka kazi, utaki John?
Nataka.
Amini. Enda na Bwana.
Lakini
Nenda na Bwana John.
hiyo mia nilikuwa nataka kwenda kula.
Sasa John, jifunge, jifunze kujifunga John. Ujifunge tu hivi. Uone kama utamuona Bwana Yesu. Kesho asubuhi na mapema utapigiwa simu John. Barikiwa.
Kazi ya leo nimeona aje Jo?
Mimi nakwambia buda leo tumekuwa na mafala je.
Naiona yeye.
Unaongea hiyo, cheki hizi. Cheki hizi. Mimi nakwambia buda leo nakwambia we. Cheki tu mahali nakwambia leo mafala nimewatoka kuwatoka huku hivi.
Ai, kazi imeanza kubamba.
He. Hebu tulia.
Ah.
Ah, hii tupa huko hiyo.
Oh, ah.
Acha.
Hii ni 300 bani, 200, 200 ya jaba Jo.
Ai. Hiyo ni ajaba.
Weka ndani. Huyo msichana lakini amekawia.
Lakini anatuweka man, tulikuwa tumesikizana hii masaa man.
Najua saa hii tuna na hapa tu tulikuwa tumeongea, weka hii tururu ndani.
Ah, hii tungeitupa man.
Ni kama nakuja amefika. Uza. Kwaje?
Form ni gani? Ndo kufika.
Ah, nichapie.
Oh, kuja tu hapa, acha kuogopa.
Kama tubanje hapa hivi. Na umetuweka na vile tulikuwa tumebanja tupatane hapa hivi mapema.
Mashughuli 1 2 1 2 pale pale.
Kwani hujui sisi ni watu wa kwenda haraka haraka, unatuweka hapa aje bana?
Aye, naelewa iza jo.
Oh, sasa iko hivi.
Mhm.
Sisi tumepewa namba na yule jamaa tunapelekeanga mzigo. Sasa hata unampelekeanga mzigo, ndio tukakwambia tupatane hapa, yeye ndio atuambia tufanye kazi kwa pamoja.
Mhm.
Naonaje hiyo?
Iko sawa, lakini si unaelewa mi ni dem sasa hizi shughuli eh.
Sasa hizo shughuli bado tunazifanyanga.
Yeah, mi huzifanya.
Sasa si ndio hivyo pia sisi.
Bado ni kuwatoka tu. Tunatoka tu mafala, si hadi unang'aa tu.
Ah, ina mambo.
Sasa unaona aje? Utapiga shughuli na wewe ama?
Eh, tutafanya, tutapiga hiyo shughuli.
Ai.
Sasa unajua uzuri wetu, hatupigangi ngeta. Tunatumia nini? Akili. Sasa tutakuwa tunakupanga vile wewe ni demu, watu watakuamini haraka. Unaona?
Ah, wazi.
Kitu kaa hiyo.
Juu hii bisi tulikuwa tumeona sasa si mandume najua saa wanaume huku tunakuanga tu suspicious. So ati tukiweza dem tu kwa hii group tu.
Ai group wa line out tunaenda far.
Hii imeweza.
Hey, hapo na mmefikiria.
Ai, si sawa kwambia si ni watu wa akili, si ni watu wajanja.
Sasa
Eh?
tunaweza toka hapa ba twende.
Si tuweza
Alafu kazi naweza anza, tutamwambia vile tutafanya huyo asijali.
si utaenda hivi tukikupeleka na rada.
Haya, situishie basi.
Basi tuingeingia basi.
We radako, umeniibia.
Rada ni nini? Eti nimekuibia. Mimi nakaa mwizi.
Umezoea.
Eti nimezoea. Wewe madamu uko sawa man.
Umetoka tenje.
Hebu angalia vile nimevaa alafu ananiambia mimi nakaa mwizi.
Rudishie simu yangu msee. Toka tenje.
Kuniangalia mimi nakaa mwizi.
Kuli rada ni gani?
Umeniibia.
Cheki
Huyu msee
Rada ni gani?
huyu msee.
Rada unaiba demu nini?
Wewe. Oh.
Unaibia demu.
Oh, mimi sijebia dema.
Rada ni gani?
Oh, mimi sijebia dema.
Mbona unamuibia?
Oh, mimi nakaa mwizi.
Acha hizo.
Oh, nyinyi ndo wezi.
Acha hizo unamuibia.
Oh, nyinyi ndo wezi.
Acha nini?
Oh, mnanitoka, mnanitoka.
Unavunja.
Amekuibia?
Oh, mnanitoka.
Unavunja.
ameniibia.
Kamshika simu yako.
Oh,
Wewe ametoka tenje.
Acha kutusoma Nini rudi chini.
oh, mimi si mwizi. Oh, mnanitoka.
Rada ni gani?
Oh, mbona mnanitoka simu man.
Unatoka kila nini?
Oh, oh, mimi si mwizi.
Nini atulia.
Toa hii kitu wewe.
Ni mwizi huyu
Oh, sasa
Toa
amezoea.
mnanitoka hivyo man.
Toa hii kitu
nini?
Oh, mnanitoka tu
wewe.
Unazua.
hivyo man.
Unazua na takuvunja cheki
Ah, oh, hiyo si
Wewe sivyo unaibia mtu.
nini? Tulia, tulia buda,
mwizi man.
Ama tupitie wezi wewe.
tulia.
Oh, mimi si mwizi.
Tulia, tulia.
Wewe
Oh, mimi nakaa mwizi man.
Unakuja kuiba area yangu.
Cheki, toa hiyo kitu ama
Unaiba area yangu wewe.
Oh, mimi
tupitie wewe.
Unaiba area yangu wewe.
Oh, mimi si mwizi man.
Acha kutusoma wewe.
Mimi si
Acha
Wewe
wewe ni mwizi,
mwizi.
unaiba area yangu wewe.
potea.
umezoea.
Wewe uibia
Sikiza, buda sikiza sawa.
Umezoea.
potea.
Nikuona area yangu tena.
Potea.
Nini wewe? Nikuona area yangu tena utaona wewe.
Twende twende jo.
Tulia, tutapatana.
Roho tawala na kualika. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Roho ananiambia umetoka pande huu wa kusini unaendea mashariki. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli, si ndio? Look at a lady, a beautiful lady like you. Mashida ni mingi. Mashida ni mingi. Sasa inaambiwa sasa uko na kazi?
Hapana.
Huna kazi. Nimejua aje huna kazi? Roho anaongea ananiambia hauna kazi. Praise the name. Rasha takarabusita. Naambiwa huna kazi, si ndio? Unatafuta kazi, si ndio?
Kweli.
Hi. Thank you Lord. Umenituma. Ha. Mungu ananiambia toa chochote uko nacho na kazi itakufuata kesho asubuhi na mapema.
Pasta, sina kitu yote, ndio naenda kutafuta kazi.
Uko na shilingi ngapi kwa mfuko?
Sina. Niko na fare peke yake.
Hauna shilingi. Fair. Pe Mungu yoyote uko naye, alafu urudi nyumbani, usiende kwenye ulikuwa unaenda. Leta hiyo fare na simu yako. Praise God. Fare na simu yako leta hapa. Eka katikati ya Biblia ndio usione nimeshika na mkono yangu. Eka hapo katikati. Ekelea tu, usiogope, usiogope, ekelea tu hapo. Ekelea shilingi 50 hapo.
Iko ndani ya simu.
Iko kwa simu? Nipe pin. Nipe pin ya hiyo M-Pesa.
0022.
0022. Hiyo ni namba ya Biblia 00, Mathayo 0022. Inasemaje? Nenda ukaombe. Naambiwa kesho asubuhi utapigiwa simu.
Naona ni sasa nako na simu, hujanipea sim card pasta.
Hii simu, hii ni simu ya Bwana hii, umeachia simu ya Bwana hii.
Hujanipea sim card pasta.
Nipe pin alafu uende nyumbani. Hai raba shata rabo zata. Kazi utapata, rudi nyumbani.
Rudi Sayuni, rudi Sayuni.
Ah, madam. Madam. Unatafuta hapa. Kuja kuja, haina shida.
Ina
Usipige simu.
kuja tuzunguka tu hivyo tu.
Huyo au huyo tutakwambia.
Ah,
Habari zenu?
nzuri sana kwaje?
Niko poa. Natafuta vacant huko.
Oh.
Sasa ndo tuko.
Oh, mko kiaje? Nyi ndo wenyewe?
Sisi ndo wenyewe.
Unataka vakanti gani? 2 bedroom ama 1 bedroom?
Nataka one bedroom.
Ah, iko ndani.
Ah, one bedroom iko affordable hapa ndani na ni smart.
Oh, naweza ingia niione?
Eh.
Ah, fanya hivi madam, unaweza sema niwezi.
Sawa, kwa
Ingia ndani, sorora nyumba, ona nini.
uliza jirani,
Akwambie bei mpaka ujue sisi hatuwezi fanya kitu hivi hivi pole pole.
ukiconfirm ukuje. Sisi wezi.
Kila mtu lazima ajue.
Hii ni mali legit.
Muulize ni pesa ngapi.
Oh, nisishinde nikipiga simu.
Ukuje tuambie amekwambia ngapi? Ni sisi sasa unapigia nani?
Usipige, si ndo tuko.
Oh,
Ukipiga ni kama mimi unanipigia.
Ile ya juu ni ya huyu, hiyo ya chini ni yangu.
Eh.
Sasa harakisha
oh, sawa sawa.
Eh, haina haja tuongee na tuko karibu.
utatupata hapa.
Okay.
Eh.
Karibu. Habari?
Poa sana, mambo.
Poa sana.
Karibu.
Natafuta vacant. Ni gani specific?
Naam. Sijui unataka aina gani?
Nataka one bedroom.
One bedroom mpaka ni hii hapa ambao ni 12,000.
Mhm. Oh.
Lakini hapo kwa mlango kuna karatasi imewekwa.
Mm.
Unaweza chukua namba ya simu ukapiga uweze kuongea na mwenyewe labda.
Naweza iona imefungwa.
Au unaweza iona iko tu wazi.
Sawa sawa, asante.
Ah, karibu.
Aya.
Ah.
Naona? Acha tumungoje arudi.
Eh, acha
Naomba Mungu tupate hiyo nyumba iko kuna kabei.
bana.
Alafu jua nini? Tumwambie pesa ya takataka na deposit yake kwanza ya takataka.
Security. Deposit ya takataka, security.
Na deposit ya security.
Kwanza tumng'ore vile hii area inakuanga insecurity vibaya sana. Lazima uchi alipwe, sawa?
Na deposit yake bado.
Bana, alafu tumwambie kuna hii project fulani inamaliziwa na ni duty ya kila mse kuilipa. Tumwambie hadi kila mtu kwa hii keja ametoa maji na stima bado.
Maji na deposit. Choo na deposit yake.
Basi hadi choo.
Wacha rudi.
Lazima alipie.
Acha tumungoje.
Ajifanya mjanja, hii ni Kanairo.
Ashaingizwa.
Ai, hiyo ishaingia hii.
Mungu ni mzuri. Unajua tulikuwa tumeshinda hivi.
Man, sasa ishaingia tu hivyo tu. Ndio amerudi sana, amerudi sasa.
Amekuja amerudi.
Hey, nimeiona iko mzuri lakini utanipakia rangi.
Kwa smart.
Ai, ayo rangi tu.
Haina shida, hiyo kishalipa.
Eh.
Ukilipa ni hivyo.
Oh, na ni
Sasa hata.
Sasa hii tu.
bei mzuri 12,000.
Si tumekwambia.
Si tumekwambia.
Tumekwambia, tungekwambia sisi ungesema sisi ni wezi.
Si ni wezi.
He, ni mzuri sana.
Unajua sasa ati
Mm.
Sasa unajua sasa, nini? Hiyo nyumba, ndo inakuwa tu duty ya watu wa huku sana sana hii plot.
Mhm. Mm.
Si unaona hapa hivi kuna ujenzi tunamalizia.
Eh.
Sasa kila mtu amelipa, hadi jirani, unaona hii mlango iko hapa?
Mm.
Aliingia tu jana na amelipia. Amelipia 5,000 ya hii project.
Oh. He.
Alafu tena kuna takataka.
Mm.
Takataka ikuangi pesa mingi huku.
Mm.
Huku ukiweza lipia mwezi mzima ni 6,000.
Mm.
alafu deposit yake pia.
Mm.
Deposit ya takataka. Utalipa maji deposit yake, stima deposit yake, choo na deposit yake.
Mhm. Mhm.
Unaona hapa mahali unapitia?
Mm.
Na hii barabara bado inalipiwango hii.
Si unalipia kiasi. Si pesa mingi lakini naona sasa si ni 12K plus 12K ya deposit.
Mm.
Hiyo ingine inaenda kama 1,000 hivi na mfanyie hesabu.
Acha tukupigie hesabu.
Usimfanyie vibaya lakini ni customer yetu.
Au ni customer au ni mtu mwingine mzuri. Hadi tumekuona tukafurahishwa tu na wewe.
Hata mimi
Uko na cash ama uko?
nitawatumia kwa simu.
Haina shida, tutakupea tili hata.
Oh, so umesema ni
Oh.
12K plus hiyo 12, si ndio? Hizo ni 24, si ndio?
24.
So plus hizo zingine na hizo zingine sita.
Hizo ni 8K.
Sita.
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 Bob zingine 6.
30K.
30K.
Oh, ni 30K da.
30K tu peke yake tu.
Wow. Imagine hata nilikuwa nadhani itakuja pesa mingi.
Ai, huku tukikwambia nyumba ni affordable na cheap.
Aha, nisaidie.
Unatuamini tu.
Fanya hivi, withdraw. Kuna agent nakupea. Nakupea agent.
Tukupee agent wetu, ututolee tu.
Haina shida, usiwe na wasiwasi.
Tuko na Fuliza.
Nyumba yako leo leo ukitaka unaingia.
Leo jioni hadi ukitaka.
Ama kesho.
Na pia ukitaka watu wa mikono tunaweza kutafutia.
Sawa, nitakuja tu jioni.
Watu wa kukubebea unataka?
Nipakieni tu rangi, nitarudi jioni.
Sawa.
Hadi unataka mtu wa mkono wa kukusaidia kuhama?
Na
Ah, niko sawa hivi.
okay, sawa, kuna gari.
Lazima tu
Eh.
Leta nikuwekee agent.
agent wetu.
Ule jamaa huko sisa yako.
Ako wadi akikosa sana unajua tutamround masaa hiyo zingine hapo tu.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Na ni mzuri sana hizi nyumba.
Hadi environment. Huku hadi watoto unaona vile wanaweza cheza. Ukiona watoto wanakuja hawataboekea huku.
Eh.
Hiyo umesema 30K.
30K, 30K.
Weka pin.
Tokea tu pin tu.
Alafu tuonyeshe message.
Message tu. Alafu utatuambia jina ndo tukichukua pesa kule. Jina tu.
Asituhangaishe.
Jacinta Mumanyi.
Ndo ai.
Si tumemaliza.
Sawa, asante.
Unataka kuingia lini?
It's a pleasure doing business with you, eh?
Ai, si tumefurahi sana.
Karibu sana, karibu sana kwa jirani yetu. By the way, si hatuishi mbali.
Eh.
Si ni wa huku tu, hapa tu.
Tunaishi hapo tu hapo, lakini hizi nyumba ni sisi. Naona na ile nyumba pale bado ni sisi.
Ah. Eh.
Bado ni sisi.
Ni wenyewe.
Oh.
Asi huku tunajulikana tu sana.
Sawa, nitakujia na vitu zangu jioni.
Sasa haina shida, wewe hama tu.
Nipakieni rangi.
Rangi saa hii kuna fundi wetu saa hii sana.
Saa hadi ni simu ndo tulikuwa hadi before ukuje, ni yeye tulikuwa tunataka kuongea naye.
Mm.
Alikuwa ametuambia hadi anakuja.
Wewe jioni kuja na
Oh.
Wewe jioni huu ukipitia ni hivyo.
vitu. Wewe tuchangamkie hiyo pesa
Sawa.
Sawa.
tutoe.
Sawa, asante.
Lakini sisi tumefurahi sana mama.
Sawa madam.
Haya.
Madam, acha sisi
Eh.
Karibu.
tuende hiyo.
Asanteni.
Weka mkono juu, weka tu simu.
Hey, wasee, check mnadu. Yawa. Hey, pole, pole manze. Ni aje?
Poa.
Hey, pole. So unafanya nini hizi area? Unajua hizi area hufai kutembea ukiwa solo. Hufai kutembea tu hivi hivi.
Mi sikujua.
Wewe sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea huko.
Hey, huku utaibiwa, utaibiwa vibaya sana. Unaona wasee? Hawa wasee si watu wa poa. Unaona, sio peke yako. Ukiona hivyo wameenda kukuja kirende.
Eh.
Eh, wako wengi sana. Au ulikuwa unaelekea wapi huku?
Mi sikujua huko.
Haya, twende manze. Sasa twende nikupeleke. Unajua mimi ni mtaa yangu hii wananijua. Sasa mimi huwezi nifanyia kitu yoyote.
Oh, sawa twende.
Eh, ni mtaa ukiwa peke yako. Eh, na venye unakaa vizuri.
Mi sikujua.
Haya, pole manze. Sasa si wacha nikusaidie, nisaidie hizi nguo zako nikupatie. Unajua wewe utaibiwa. Mimi unajua mimi najulikana. Sasa mimi hakuna kitu wanaweza nifanyia.
Kwani na wewe hauwezi nibia?
Unacheki? Sasa mimi ni msichana na kuibiaje? Unaona, mimi hata wakiniona hakuna kitu watanifanyia juu mimi ni dem. Unaona?
Nikuamini tena?
Eh, sasa unafaa kunitrust juu mimi ni dem. Mimi siwezi kuibia. Ningekuwa kukuibia singekuokolea. Si unaona vile nimekuokolea pale.
Lakini usiniibie kama wale.
Ah, siwezi fanya hivyo.
Sawa.
Hata tu wacha nikusaidie. Aya, si tuende hivi.
Kwani kusubiria hapa?
Hapana, tunaenda, si tunaenda hivi na kupeleka mahali unaishi ama?
Sawa.
Eh, hey, cheki, hebu tulia kwanza, tulia. Hebu ningoje, wacha niangalie angalie nione kama wanakaa, kama wako maeria. Wewe ningoje, wewe tulia tu hapo na kama.
Sawa.
Sawa.
Hai, sasa
Poa.
mmeshapaka rangi?
Tumeshapaka.
Oh, inakaa vizuri sasa. Ah.
Si unaona hata wenyewe venye iko sawa.
Eh,
Ulikuwa unataka aje?
nilikuwa nimelipa asubuhi, nikaambiwa napakiwa rangi.
Ehe. Ehe.
Sasa ndo nimekuja na vitu nataka kuuliza, naangalia kama rangi imekauka.
Umelipa asubuhi?
But hii rangi ni fresh, si mungenipakia ki.
Umelipa nyumba asubuhi?
Eh,
Umelipa nani?
si nimelipa vijana wako nyumba pale nje asubuhi.
Wagani? Vijana wagani? Mimi ndio mwenye nyumba. Vijana wagani hao? Unalipa nani?
Nimelipa vijana wenye walikuwa hapo nje wakaniambia wao ndio wenye.
Wapi? Wapi? Hii nyumba ni yangu. Unalipa aje nyumba? Unalipa aje vijana wenye hata hujua? Umeona vijana sasa wako hapo? Unaweza nionyesha?
Eh, niliwapatia 30K.
30K.
Wakaniambia nilipe juu ya kukanyagia hapo kwa barabara ya takataka na stima na maji.
Ukanyagia wapi? Wewe ushaona mtu anakanyaga kwa barabara na analipa pesa?
Malipo Hai.
Mungu wangu. Yaani mtu anakanyaga kwa barabara na analipa pesa?
Wapatia.
Are you serious? 30K. Okay, hii nyumba iko hivi. Hii nyumba ni 12. But tunalipa rent na deposit. Hiyo ni 24,000. Maji iko kwa rent, stima iko kwa rent. Unanisikia? Ni nini mbona lia madam? Eh? Pole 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 madam. Lakini hii area imekuwa mbaya sana. Hii area imekuanga na wizi. Juzi nimetoka zangu town na kuja kwa nyumba wakanisingizia mimi ni mwizi na wakaniibia kila kitu. Eh? So kitu yenye naweza kusaidia ni report police. Hao ndio watakusaidia. Hao ndio watakusaidia madam.
Mbona hatokei? Wacha nisubiri kidogo. Naona kama nimeibiwa.
Bwana asifiwe.
Chekiona.
Rada ni gani?
Ha!
Oni tuko na haraka mzee.
Roho ananiambia.
Nani?
Anakuambia nini wewe?
Roho. Inua mikono juu, naonyeshwa mashida zimetuandama huku nje.
Sana kwambia.
Funga macho.
Nimefunga pastor.
Umefunga macho vizuri.
Nimefunga vizuri kabisa.
Horabasheterebaza. Damu ya Yesu. Rudia maneno haya baada ya mimi.
Baada ya mimi.
Usicheze na roho kijana, utachapa chini hapo.
Usicheze na roho kijana, utachapa chini.
Mungu Baba,
Mungu Baba,
Mungu Baba,
nimekataa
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 laana zote
laana zote
laana zote
ambazo zinaweza letwa na shetani
ambazo zinaweza letwa na shetani
ambazo zinaweza letwa na shetani kuniandama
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 au kuniangamiza.
au kuniangamiza.
au kuniangamiza.
Nimezikataa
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 katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Shout amen.
Shout amen.
Amen.
Fungua macho sasa. Angalia, unaona nini?
Naona mwangaza.
Ulikuwa unaona mwangaza ukiwa umefunga macho? Hiyo inaitwa miracle.
Hapana, giza tu. Amen pastor.
Amen, Pastor.
Nendeni nyumbani sasa mukahubiri neno.
Amen.
Amen, Pastor.
Tumebarikiwa. Ona pastor. Pastor, hii pastor ni fana bana.
Ah, huyu ni fala.
Na sasa hii Bible sasa utasoma.
Ai ai ai, sasa hii hatuwezi soma hii sawa.
Sasa mimi nimechukua kila kitu kwa. Umenichukulia simu yangu kwanza? Sawa, nipe.
Ai ai.
Kila kitu tuko nacho.
Tuko na kila kitu, ni vile huyu ni fala tu.
Bwana alikuwa anatuona sisi ni fala sisi.
Atuingia mbosha ndani ati anaweza tuombea hapa hivi.
Ati funga macho. Yeye ndo ameona giza.
Eh?
Ati naona giza.
Unaona giza, unaona mwanga. Kuna kuma.
Mwangaza.
Ati hapa ni ati unaona mwangaza.
Ai. Bana sasa shika hii.
Hii ni fala hii. Hata hii, hata tupelekee mzae.
Alale. Yaani niibe alafu waniibie zenye nimeiba na waibe yangu na zenye nimeiba siku mzima. Leo nimelala njaa. Nimelala njaa leo. Hiyo sijaona hiyo. Nimepita hivi nikapata sina na nilikuwa nayo. Hiyo sijaona. Taambia bibi nini sasa? Hakuna chakula leo.
Mimi najiuliza nani? Hiyo Bible sasa ya pastor, hiyo hatufai kuiba hiyo.
Sawa, wewe nilikwambia tu tupange tu mapema. Unachikia hapo hivyo unaona kai kitu tungetupanga man.
Sasa unajua tunafaa tumrudishie hiyo Bible sasa.
Bado nilikwambianga mapema man. Hii kitu tungeitupanga. Sasa angalia ni mashida gani tulijiletea sasa.
Sasa tutamuona aje?
Sasa mimi sana najua saa mimi hadi mimi sijui sasa hapo vile tutampata sasa.
Hapo ndo kuna shida. Hii kitu tunafaa tumrudishie ama tuangalie kanisa yoyote.
Kanisa hatuwezi patiana tena kwa kanisa.
Tupeleke kwa kanisa. Sasa tutafanyaje naye?
Sana jua unaona leo kisha kabla tujampata leo. Hii kitu itabidi tumeitupa, lakini hatuwezi ichoma.
Ama turudi kutembea ile area mahali tulipatana na yeye tuone kama tutampata.
Awo Pastor Diana, uone ya Diana kanganika na kanisa. Huo hadi hatuwezi mpata tena. Huo ni mtu wa kutembea tu.
Tunaweza pata hizo ni area zake.
Area zake. Lakini saa mimi sina rada, lakini wewe fanyaje? Usipompata ni hivyo.
Bana. Shit.
Tuitupe tu.
Sasa tutaitupa wapi? Ai.
Ai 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 ai.
Mungu, Mungu.
Sema Mungu kutukujia.
Ndio yule.
Ndio ule.
Kuja.
We kam toto.
Watoto. Kuja, kuja, kuja.
Sasa ni tunataka ukimbizie ule.
Shika hii kitu. Pelekea yule jamaa, mpelekee. Kimbia, kimbia.
Kimbie mbio.
Nani amewapea hii? Nani hao? Hebu twendeni mnionyeshe.
Huyu, eh?
Na huyo pastor anakaa ni kama amepigwa na maisha, unaona?
Huwa ananga kanisa. Au naye maisha imempiga. Lakini siku tulimfanya mbaya.
Ai. Mbaya sana. Wewe uko nako kabunde. Najua anaweza kuja hapo.
Ay, usijali, unajua hadi akikam, eh? Usijali, utampanga. Unajua hizi ni area za kwetu sasa, eh? Hezi kamna kiburi, hezi kamna pupa.
Unajua? Nyewe tuomba kitu ndio anakuja nakuja.
Ai, hakika tunamsekiseki hapa hivi, tunamfanya mbaya hapa hivi.
Ha?
Acha kama.
Anakaa. Anakaa amechanganyikiwa.
Unaona kwambia hiyo siku tulimfanya bad. Kai kai kai.
Acha fiki siko na bonde. Ade aje pastor.
Tunataka aje? Na usahau bado sasa hiyo kwa area ya kwetu, sawa?
Umepata Bible yako?
Usahau bado kwa area ya kwangu.
Mlichukuaje Biblia yangu kwanza?
Wewe kuhusu.
Huwezi tuelewa sisi.
Usahau kwa area ya kwetu, na uongee kitu.
Sasa ninaona hivi tunaweza fanya biashara.
Biashara ni gani?
Kwa sababu tangu mchukue hii sasa ni kama suitcase yangu. Tangu mchukue sina biashara yoyote inaendeleza. Sijakula siku mbili.
Oh, kumbe hadi huko vako hizi.
Ai.
Ay, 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 ay.
Sasa unajua lazima
Cheki.
Eh?
tutafute pesa.
Unajua nini?
Eh.
Hatuwezi fanya na fala kama hiyo.
Lakini wewe ni fala, design tulikutoka wewe ni fala.
Yeah. Wadhani hizo siku mbili sijaingia kazi niko na pesa ngapi kwa account?
Kupishana hivi tu, hata sasa chunga nisikupita hivi na
Lakini hatuwezi pigana wewe. Chunga si tusipite tutoke na hiyo saa hii.
Tulia. Tunaweza fanya biashara. Kama sasa kuna client najua mahali nataka kuwatuma, hii ni deal. Nataka kuwatuma muende mnifanyie kazi, alafu pesa ikikuja kwa meza tunagawana mara tatu. Tuko pamoja?
mara tatu ama mara mbili.
Sasa ni mniambie kama mnataka kufanya kazi na mimi ama hamtaki. Si ni mimi niliwatafuta na ndio mkaniibia? Si ni mimi nilikuja kuwaibia ndio mkaniibia?
Acha
Sawa.
Sasa ni lazima tusikizane na tuelewane. Mimi napata 50, wewe unapata 25 na wewe unapata 25%.
wapi?
Inafunga hapo.
Wapi?
Fanya hivi.
Biz zetu hatufanyangi hivyo pasta.
Sisi tupate 75, huyu tumpe 25.
Sisi tukule 75 au kule 25. Eh?
Niwapee kazi alafu mkule mingi kuliko mimi.
Usahau hii ni usahau hii ni area ya kwangu sawa?
Fanyeni aje? Nendeni nyumbani basi nitajua vile.
Pastor, sikiza.
Asikiza lakini usimjenge.
Kama ile siku sisi tulikutoka na ulikuwa umetibia simu vizuri.
Eh? Ulituibia.
Atifunga macho, hiyo si design ya kuibia watu. Sisi tuko fanya hivi.
Sawa, tufanye hivi. Tuchukua 25. Wewe 25, mimi 25. Mungu apewe hiyo ingine.
Hakuna vile. Hiyo ingine tunajua ni wewe.
Kanisa iko wapi sasa tutakuibia?
Hiyo ingine tunajua ni wewe.
Huyo ni Bwana.
Tumekuwa tukikufuatilia tukajua una kanisa hadi wewe.
Fanya hivi.
Sasa una ng'ambo.
Pastor, fanya hivi. Fanya hivi. So unataka tufanye kazi kwa pamoja? Wacha tugawane, tutoshanishe sisi wote.
Acha tukule 275 basi.
Kila mtu tu.
Tutoshanishe.
Unajua bado sisi tuko na mtu wetu.
Umeongea vizuri. Ha?
Hapa tuko na gang.
Unajua sisi tuko na gang.
Sawa, tunatoshana basi, hii inakuwa partners.
Na vijana lazima wakule. Sawa.
Sasa tuko wanne.
Wewe 25.
Unajua tuko wanne.
Hapana, huyo wanne lazima akue hapa, mtanipima. Mimi si mtu mjinga bwana.
Utamuona. Cheki vile sisi tunafanya kazi, kuna undercover wetu. Si hatumuoneone hapa.
Au huwezi muona, eh?
So ni 25 25 25.
Hivyo.
Hivyo tu.
Kazi tutakuwa tunafanya kwa pamoja. Uko na simu?
Simu sasa, simu ilichukua, mnataka aje?
Leta namba, tutanunua katururu. Tutakuwa tunakuambia kwa simu.
Si ununue simu.
Leta namba yako. Fanya kazi kwa pamoja. Uache ujinga ya kuibiwa ibiwa kiufala.
Na ukuwe mjanja.
Chukua katururu.
Hiyo.
Niseme Pastor nani? Pastor Muongo. Si ndivyo?
Na vile mlinivuka mkaniiba, mtajua.
Eh. Lakini pastor, Mungu akuongoze.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki pastor.
Sisi tutabonga kwa simu tu.
Uishi kupitia huku tukuibia tena.
Ni wewe umeangusha pesa?
Sasa lakini nimeangusha pesa, mmenionea pesa.
Poa.
Kai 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 kai. Hujanionea pesa mrembo. Aki kama mmenionea ya hata nimeshindwa niseme nini. Wewe naona wewe ni mtu mzuri uko na roho safi. Umeona hiyo pesa yangu?
Mimi sijaona pesa.
Kai mnisaidie, hata nilikuwa naenda kupelekea mgonjwa.
Hatujaona pesa.
Wewe naona ni mtu roho safi.
Si twende tugawane hii pesa.
Pesa za wenyewe?
Tugawane, unajua wewe kwanza shika. Unajua huyu msee ameniona ni kama mimi anitrust na mimi nakutrust. Wewe enda hivi na kama.
Sawa.
Sawa, twende tugawane. Ona cheki cheki. Tulia. Lakini siwezi kutrust. Hatujajuana. Fanya hivi, wewe nipe simu yako. Juu hizo do ni mob, wewe nipe simu yako, enda hivyo ni kama. Tupatane tugawane hizo do.
Sawa, unakuja hivyo?
Na kama hivyo. Sawa. Wewe enda na kufuata tu sasa. Sawa.
Habari yako mama.
Nzuri sana.
Bwana amenituma kwa ploti hii. Akaniambia kuna mtu kwa ploti hii
Mm.
anapitia mengi kwa hii maisha.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Nikaonyeshwa mlango ya green. Nikaambiwa nikuje nibishe.
Mm.
Vile Biblia inasema bisha utafunguliwa, ukanifungulia.
Ni kweli.
Sasa niambie mashida ambazo zinakukumba ni kama gani?
Niko na matatizo ya kugonjeka hata nimechangiwa pesa.
Nyamazia hapo. Ninaona wewe ni mgonjwa.
Mm.
Bwana amenionyesha wewe ni mgonjwa.
Kweli.
Na mbona hujatibiwa mpaka sasa?
Ndio tulikuwa na mchango, nimechangiwa nipelekwe nje lakini pesa ilipatikana.
Mchango ya pesa, si ndio?
Mm.
Mchango ya pesa mmefikisha ngapi sasa nione kama
Inatakikana milioni 1 lakini tumepata 500,000.
mmepata 500,000. Bwana asifiwe. Ninaonyeshwa ya kwamba nikikuombea hata utaenda hospitali. Mtolee Bwana, twende nikuombee. Mtolee Bwana mama sasa.
Ndizi nauzaje? Tete, kila mahali.
Tete. Kila mara. Tete wangu. Aya. Lakini nakwambia hivi, aya.
Habari zenyu. Nani muuzaji hapa kati ya nyinyi wote?
Huyo ndo anauza.
Ndio muuzaji.
Saidia na ndizi.
Sisi ni wakulaji tu.
Sasa mnajaza kibanda ni kama ni yenyu moja tu.
Madam uko na kiburi.
Usumbue huko.
Sio kiburi, mnajaa aje na kibanda sio yenyu.
Uko na kiburi madam.
Uondoke hata mwenyewe auze.
Anakwambia hii mandizi ni tamu we.
Hello. Habari yako? Ati umeniambia kwa huyo pasta ni wapi? Juu niko hapa kwa hii building mrefu. Oh, umesema anajulikana. Pastor Paul. Bedhe mimi nimesikia anaombea watu, mimi niko na mashida mingi, miaka 5 kwa ndoa haki na huna mtoto, watu wanaongea.
Hizi ni nini sasa masaa? Haona
Enyewe bedhe kama anaombea watu akiniombea itakuwa sawa. Ami pesa niko nayo, pesa tuko nayo, pesa sio shida. Milioni 1, hiyo ni kidogo. Kwa hivyo niulizie anajulikana. Oh, sawa. Asante. Abe niwaulize, mnajua kwa huyo Pastor Paul?
hata sisi tunamjua, sisi ni washirika wake.
Si tunamjua, si ni washirika wake. Eh?
Mbona nyinyi ni kama siwaamini nyinyi?
Aya, sasa unasikia sasa si ni washirika wake.
Unaje sasa? Ama madam, kama utuamini, jipeleke, si mbali. Unafika, piga hiyo kona, utapata mama nauza chapo. Unaona? Unaona?
Unaona sasa usinunue hapo sasa. Huo mama chapo zake zilikuwa baridi tu 247. So uteremke hivyo sasa kwa gas. Achana huo wa gas sasa.
Utapata
Kuna njia fulani itaenda hivi kwa mama wa githeri.
wana hiyo kideri usichukue, usinunue.
Usichukue githeri kabisa.
Anapikanga vibaya sana huyo.
Sasa nyinyi ni direction unanipea ama ni chapati githeri?
Angalia, teremuka chini hapo kwa hiyo mama kideri.
Sasa teremka hivyo chini kwa Motura. Bezi ya Motura anaitangwa Faite. Ana saya yuko lakini angenunua bado.
Ah, sasa huyo hayuko. Ah, sasa hayuko. Unaona hizo chips? Usinunue hapo.
Lakini usikule chips hapo hivyo.
Ukifika kwa hiyo mto, panda kiasi.
Sawa, panda hivyo sasa kiasi after umevuka hiyo mto.
We, mimi mnanipoteza.
Ulizia sasa hapo, kila mtu atakwambia.
Mara chipo, mara chapo, mara mtura. Mimi sijauliza mambo ya mtura ama chapo ama nini. Mimi nimeuliza direction.
Sasa mam, si tunakuelezea njia.
Sasa mambo ya chipo sijui nini. Si uniambie tu niende hivi ama hivi.
Ama tufanye aje? Ama tufanye aje? Tukupeleke si wenyewe.
Better.
Eh?
Hiyo iko better.
Lakini before tuende, dakika tu moja tu. Moja tu hapa hivi tu kando tu.
Tunakuja sasa tu. Oh, madam, kiasi dakika moja. Tulipie hizo ndizi kabla tujaenda. Ndizi terrible.
Hata direction mnalipisha.
Ah, si kwa ubaya.
Sawa basi sawa. Hizo ndizi ni ngapi?
500.
Ah, we nawe Masai. 500 leo uchumi ya Kasongo. Sawa basi.
Sona.
Unajua sasa wewe mpeleke. Mimi napigia Pastor Jack, hatutampeleka kwa Paul. Ule pastor wetu.
Aje Paul, unajua Paul hadi mimi sijui Paul.
Mimi namjua kuna kanisa kubwa hapo.
Hii kanisa kubwa yuko ya Paul.
Sasa mimi napigia ule wetu.
Lakini hatuzipelekea Paul. Hii ni deal.
Ah, amesikia amesema kuna 1 million.
Mita hatuzipelekea Paul.
Sasa
Juu hadi hatutaganjwa.
tusiongee sana madam, asituone kama tumekawia. Mimi naenda kumwambia Paul kila kitu.
Asijue ni kama tunapanga deal.
We mpitishe makona makona makona.
Before tumfikishe atakuwa ametii.
Sasa
Huu banje na Jack. Umwambie acheze na masaa.
ndio hivyo. Madam, sorry kwa kukawiza, enda na huyu. Mimi kuna mahali naenda mimi, huyu anakupeleka.
Mimi nakupeleka. Huwa amepigiwa simu tu dakika moja ana. Kuna mali anakimbia.
Mimi kuna mahali naenda.
Sawa.
Sasa wewe mfikishe salama.
Sawa, acha nitamfikisha. Sawa.
Chelewa na Nimekuona. Wewe unanichelewesha ba. Unanipita. Wewe niache. Lakini wewe ni mjinga sana.
Poa poa.
Ngoja unanichelewesha aje wewe?
Uko na mchezo bwana, nimetoka huku gari pale jam nini na kupigia sasa, nimesimama hapa 30 minutes.
Mimi sisi tunakwambia ukitaka kufanya na sisi lazima ukuwe chap chap.
Ni pesa tunatafuta ama ni nini tunafanya?
Si ni pesa kwani?
Haya, niambie sasa.
Angalia kuna mama mwingine hapo alikuwa anapiga simu, anaulizia ule Pastor Paul. Unamjua Pastor Paul wa kanisa kubwa?
Ule pasta mwenye anakuwa na mandevu za white alafu mwembamba hivi.
Huyo ule mwenye anaombeanga watu sana.
Aya.
Sasa anatafuta yeye aombewe. Anasema acha nini? Ako kwa ndoa miaka 5 hajapata mtoto. Watu wameanza kumchukia hapo sasa. Na kwao pesa iko.
Anaweza fikisha 50,000.
Wewe ni maskini sana. 50,000. Anasema 1 million.
Milioni 1. Tumekuwa matajiri.
Wacha kwa wewe.
Milioni 1.
Nekewe. Angalia. Sasa
Tunaenda wapi? Tunaanzia wapi?
unajua ule jamaa mwenzangu unamjua? Sasa anamzungusha.
Ule mrefu hivi mwembamba hivi.
Sasa anamzungusha hivi ndio mpatane. Uko na kanisa?
Kanisa, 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 kanisa.
Una kanisa. Umeniangusha.
Kanisa ipo.
Iko.
Niko na dadangu na hapa chini anakuanga na kanisa.
Imeisha sasa.
Ako wapi ndugu yako?
Kanisa unaweza pata sasa hivi.
Sahi sahi kama milioni 1 nikose kanisa aje?
Fanya hivi. Utampigia simu mpatane kwa hiyo kanisa. Ukiona hiyo kanisa Pastor Paul inakuwa shida.
Aya.
Pesa inatoroka.
Changamke, changamke.
Fanya hivi wewe, acha mimi sinaenda hivi. Sasa wewe umesema kanisa iko huko.
Unaenda hivi, mimi nawapata wapi?
Wewe mpigie simu ule mwenzangu, siko na namba yake. Mpigie simu mpatane huko.
Nipe namba.
Kwa hiyo kanisa, harakisha. Hadi wangoje huko, hadi wangoje.
Nipe namba.
Uko nayo.
Nipe.
Si tumefanya na wewe siko na nini?
Ni ile yenye ulinipe.
Nenda.
Sawa, sawa. Pastor.
Nzuri sana.
Ya, mimi naitwa Pastor Jack.
Aha.
Tunashiriki hapa chini na Ministry of Us Jesus Christ.
Aha, karibu sana.
Nilikuwa na mshirika hapa nje.
Mhm.
Ya, nilikuwa nataka nimuombe dakika mingi, dakika 2 tu, alafu nikupatie kasoda hivi.
Aha.
Kidogo tu.
Ah, kama ni kumwombea, kanisa ni la Mungu. Unaweza muombea kitu kidogo, hapana. Kanisa ni ya Mungu.
Sawa. Dakika 2 ni nichukue haraka hivi.
Sawa sawa.
Mchezo wa sasa. Niombe ngoje dakika 2 ya mwisho Mungu ya.
Kanisa ya Bwana. Ndio mchungaji. Ai, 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 ai. Bwana Yesu asifiwe. Ai. Ah. Uko salama?
Nini?
Ndio huyu.
Habari yako. Sasa uko nyumbani. Sasa hapa ndipo nimeambiwa tuingie ndani ya kanisa kwanza tuongee mawili matatu.
Siogope, huyu ni mchungaji tunayemwamini.
Ya.
Huyu ndio mchungaji wetu.
Kanisa ni kanisa yangu. Pastor ndiye huyu.
Uko karibu sana.
Asante.
Hii kanisa ni yangu. Kanisa hii ni yangu, tunashiriki hapa. Sasa ndio nakwambia mashida nimeambiwa na Roho Mtakatifu. Mashida ni mingi na zinakukumba. Bwana asifiwe.
Mm.
Naonyeshwa ya kwamba kwenu nyumbani mko na neighbor hapo, si ndio? Huyo neighbor wenu ako na shamba hapo, ndio ameishi kuwafungia. Ninaona mlikuwa mmekosana na yeye mwaka iliyopita, ni kweli ama ni uongo?
Mm.
Sasa naonyeshwa ya kwamba baba yako ako na ile trouser ya black anaipenda sana, na shati anapenda kuivalia sana.
Mm.
Bas, nguo hizo anavaanga sio nguo mzuri, msikuwe mnaanika nje, kwa sababu ndizo anafuatwa nayo na uchawi. Ni uongo?
Mm.
Sasa angalia, uko na miaka ngapi? 5.
Kwa ndoa huna mtoto, kwa nini? Huyo neiba wenu anawaroga. Sasa nataka nikuombee ili na wewe umtolee Bwana chochote uko nacho. Piga magoti tuombe. Basi mwekelee mkono hapa. Nena jambo. Naambiwa kwanza na Roho, kwanza toa mbegu, panda mbegu kwanza mahali hapo. Panda mbegu kwanza. Uko na shilingi ngapi kwa akaunti yako?
Kuna milioni 1.
1,000,000. Ha. Tuma hiyo 1,000,000 kwa account yangu personally ili uweze kupanda mbegu, na wewe utaniambia kutoka next year utakuwa mjamzito. Bwana asifiwe. Aya, weka account namba yangu hapo. Umetuma 1,000,000. Funga macho sasa tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umeona ametoa chochote, ametoa 1,000,000 Bwana. Sema amina. Mashida naona zimeondoka zote. Naona mashida zimeondoka, naona mtoto wa kiume. Alafu utapata second born wa kike. Ah, simama. Nataka uende leo kumwandalia mume wako chakula kitamu ambaye ataweza kufurahi, kisha muende mjivinjari. Nenda nyumbani. Kazi nzuri imefanyika.
Acha tuko
Imefanyika kazi nzuri.
Ay, kazi imemalizika.
Pastor, niwekee account namba yako.
Pastor, Pastor, mnajuana na huyu?
Ah, huyu ni kijana yangu huyu.
Ayo,
Pastor, hawa waliniibia.
Tunafanya naye.
nani?
Muliniibia nyinyi.
Mimi si mwizi mimi.
Pastor, mnajuana na huyu kijana?
Mimi.
Actually simjui huyu.
Ay, pastor unaniruka tena.
Who are you? Wewe ni nani kijana?
Pastor unaniruka, tulia kwanza.
Wewe ni nani?
Tushamaliza kazi na anataka kututoka.
Huyu anakuibia, huyu anaibia pastor.
Kuja mbio, kuja mbio.
Waliniibia hawa wakiwa na kijana mrefu mwenzake.
We pastor, we ututoke.
Mimi sikujui, siwajui.
Huyu mimi simjui.
Bwana Yesu asifiwe.
Usikia tu wanasema tulimtoka.
Ndio huyu yule kijana mwenye nakwambia waliniibia na yeye.
Umemaliza? Umemwombea mtu?
Mimi siwajui.
Umemwombea? Ai ai.
Nyinyi ni akina nani? I don't know you. Actually hawa siwajui pastor.
Mwite.
Halo.
Hello. Dada. Poa sana. Hey.
Kuja.
Nachukua
Niko Miado. Ah, ni wapi hapo? Oh, kwa ile church ya gate ya blue. Ah, poa, hata siko mbali na hapo. Acha nifike, ni dakika moja tu.
simu nakuja.
Pigia askari, pigia askari.
Kuja, kuja harakisha.
Ah, poa. Ni mama. Kuna mtu ananiita hapo kwa ile church ya pale. Acha nifike nakuja. Ningoje tu hapo sasa nakuja.
Hautachelewa.
Ah, sichelewi.
Sijui nafaa nikameze dawa, usichelewe.
Najua dakika moja tu nakaa.
Sawa sawa.
Ningoje tu hapo.
Haya.
Pastor, tumeongea aje?
Mimi siwajui.
Tupee pesa zetu.
Pastor tumeongea.
Pesa gani?
Amekupea pesa ngapi?
Mita.
Tupatie pesa yetu sisi tuende.
Mita.
Mita ni nini?
Tupatie do zetu tena.
Nawaza.
Sina pesa yoyote.
Pastor, tupatie do zetu.
Ana pesa.
Sina pesa.
Unasema una pesa?
Ona cheki, tumefanya kazi na yeye anasema ana pesa.
Cheki tunafanya kazi na yeye, alafu huyu anatutoka.
Huyu ameibia babangu.
Aliiba pesa kwako?
Alibia madhangu do.
Alikuibia?
Eh.
Ngapi?
Pastor, unaibia mwenzetu.
Pastor, kumbe uliibia hadi mwenzetu walai pastor.
Huyu ni mwizi.
Imekuwa aje sasa ndio akujue?
Sitakuwaje sasa pastor?
Huyu madhangu ni msiku.
Wa, sasa huyu mbona anachelewa na masaa ya kunywa dawa ni kama amefika. Jua ameniambia amelala kwa hii church, si nimfuate nione kama nitapatana na yeye.
Unafanya? Nimeita polisi, nimeita polisi nyinyi wote. Nyinyi wote ni wezi hapa.
Pastor, pastor, wananiua.
Msiwanie kwa kanisa yangu.
Ah, si rudi chini.
We, wacha tusikie. Uliibia huyu?
Nini ulibia hadi mwenzetu?
Mimi sikumuibia.
Wapi?
Umama simjui. Mimi ni nani?
Mwanangu, si uliniombea?
Mimi nilikuombea peke yake.
Nilipelekwa hospitalini ukachukua pesa zote.
Chini, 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 weka hiyo simu.
Tuweke pastor bana.
Weka pesa. Umesema mama ni mgonjwa?
Naweke 50,000.
Eh, madhangu.
Mama, wewe ni mgonjwa.
Niko mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa.
Ati unatuma zote sasa.
Msiwanie kwa kanisa yangu tafadhali.
Sasa unatuma zote.
Tuma pesa zote kwa huyu mama.
Tuma zote.
Hiyo pesa nimetuma.
Polisi ni kukuja wanakuja.
Umeconfirm?
Tuma kwa hii mama.
Polisi.
Mama, enda tibiwa.
Asante.
Enda tibiwa. Msichana wako ndio huyu ataacha kazi ya kuiba.
Asante.
Pole pole. Sasa
Sawa, tunakumaliza.
we sikia.
I'll make sure you guys get arrested.
Angalia, mimi nasikia polisi hata yeye alikuwa mwizi.
Hadi alikuwa mwizi.
Mimi ni pastor, mimi ni pastor.
Wala sisi wote.
Mimi ndio pastor.